Klabu ya Azam FC kambi yake imejikita Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, imeweza kumpa mkataba kocha ambaye aliyekaimu nafasi ya George Lwandamina pamoja na kocha Vivier Bahati. Tunayo furaha kumtangaza Ahamid Moallin kuwa kocha mkuu wa timu yetu kwa miaka 3. Ukumbuke ya kwamba siku za hivi karibuni kikosi cha Azam FC waliweza kumfukuza kocha wao aliyeweza kuihudumia klabu ya Azam, George Lwandamina. Kocha msaidizi ambaye alikuwa akimsaidia Lwandamina alikuwa ni Vivier Bahati. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo kwamba Lwandamina baada ya kuondoka kwenye kikosi cha Azam, uongozi wa Azam umeweza kumtaja kocha ambaye alikuwa anakinoa kikosi namba 2, kikosi namba B, ambaye ni Moalin Ahmed, ambaye huyo kocha ameweza kupewa mkataba wa miaka 3. Ni kocha fulani hivi ambaye tangu aihudumie klabu ya Azam ilionekana kama ni kocha mdogo, klabu kubwa, lakini mwisho wa siku kocha Ahmed ameweza kuifanyia makubwa sana kikosi cha Azam baada ya kuweza kuwafikisha fainali kwenye Kombe la Mapinduzi ikiwa chezwa katika visiwa vya Zanzibar. Kocha Ahmed ndiye kocha ambaye aliyeweza kushika nadhifa ya kuondoka kwa kocha wa George Lwandamina, ambaye kocha huyu tangu aingie kwenye klabu ya Azam ilionekana kwamba Azam haikufanya vizuri kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Ahmed ndiye kocha ambaye tangu ajiunge na klabu hiyo ya Azam inavyoonekana kwamba ameweza kwenda vile vile kulingana na kasi ya klabu ya Azam na kuweza kuipa ushindi katika mechi kadha walizoweza kuzicheza katika mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kocha Ahmed amepewa mkataba wa miaka 3 ambaye kocha huyo akifundisha klabu ya Azam namba 2. Kwa hiyo kocha Ahmed ameweza kupata mkataba huo wa miaka 3, lakini vile vile akiweza kuzungumza na waandishi wa habari kusemekana kwamba anayo furaha baada ya kupewa mkataba wa miaka 3, kwani Azam ndiye klabu ambayo yeye ametokea kuipenda na tangu alipokuwa akizaliwa na tangu soka lake akianza kujifundisha katika mataifa mbalimbali aliweza kusema kwamba angetamani kuihudumia klabu ya Azam. Leo hii ninayo furaha kwa kupewa mkataba wa miaka 3, kwani ndiyo klabu ambayo mimi binafsi nimetokea kuipenda, na niwaahidi wapenzi wa mpira wa miguu pamoja na wapenzi wa Azam Football Club ambao wao waweze kushirikiana nami, kwani nitawapa kile ambacho ninachostahiki kuwapa klabu ya Azam. Haya ni maneno ya kocha Ahamid Moallin ambaye baada ya kupewa mkataba wa miaka 3 kwamba yeye anaweza kuihudumia klabu hiyo, kwamba anachokiomba aweze kushirikiana na mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Azam kwamba wampe nguvu moja, waushirikiane kwa tafsiri hiyo, kwani yeye anaweza kuifikisha mbali kabisa klabu ya Azam. Kila la heri kocha Ahamid Moallin kwa kupewa mkataba wa miaka 3 kwenye klabu ya Azam. Klabu ya Azam imekuamini na wewe binafsi umeiamini klabu ya Azam. Kwa kasi ya Azam imetosha kabisa uongozi wa Azam kukupa mkataba wa miaka 3 kuihudumia klabu ya Azam. Kwa hiyo Azam sasa wameingia mkataba na kocha huyo wa miaka 3 kwamba ataweza kuwafikisha pale ambapo wanapotarajia. Walikuwepo Mbeya kucheza katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League, na akiweza kupata matokeo ya goli 4. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo kwamba kocha Moallin ameweza kuenda kasi ile ambayo uongozi wa Azam vile ambavyo walivyokuwa wakihitaji. Hii ilikuwa ni story ya kocha wa Azam Moallin Ahmed kuweza kupewa mkataba wa miaka 3. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele kwa habari mbalimbali zinazojiri kwenye simu yako na zile ambazo zinazotarajia kujiri. Tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Hii ilikuwa ni Sports Update ya Ink Media.